Habari yako mpenzi mtazamaji wa Wemusicpro, uko na mimi mtangazaji wako Nathanael Bampele, na leo tuko katika mji wa Morogoro. Wenyewe wanapendaga kusema mji kasoro bahari, na Morogoro ina vipaji vingi sana, especially vipaji ambavyo vinafanya mziki wa gospel. Na leo niko na kundi fulani ambao wanafanya mziki wa gospel. Hii ni bendi, lakini tutasikia mengi kutoka kwao na mziki ambao wanaofanya na mambo mengi tutaongea nao. Habari yako brother?
Salama kabisa.
Kwanza ningependa mjitambulishe, unaitwa nani, lakini pia useme na nafasi yako katika bendi hii, wewe ni nani na unafanya nini?
Mimi ni mkurugenzi wa Armee Sebene au Armee L'Eternal na pia ni music director wa Arme.
Okay, na brother pale?
Kwa majina naitwa Dosa Joshua. Mimi katika kundi la Arme mimi ni mpiga ngoma.
Okay. Kwa hiyo ni mpiga drums. Kwa hiyo mambo yanakuhusu sana mzee. Na brother?
Mimi naitwa Lizi na katika kundi ni vocalist.
Okay. Nimebarikiwa pia kwa ajili ya umoja na ushirika wenu ambao mko mnafanya kazi, na ndio kitu ambacho kimenifanya hasa nitafute nafasi ya kuongea na nyinyi watu. Nimesikia habari zenu, lakini leo Mungu ametupa fursa ya kukutana. Okay, mmesema mnaitwa Arme. Arme hasa ni nini? Unajua mtu mwingine anaposikia Arme haelewi unamaanisha nini.
Arme ni lugha ya Kifaransa na inatafsiri jeshi, lakini sisi tunaitwa Armee L'Eternal. Armee L'Eternal inatafsiri jeshi la mbinguni. Tumejaribu kutumia lugha tofauti kidogo kwa sababu wengine wanatumia Kiingereza, wengine wanatumia Kiswahili, lakini sisi tumetumia lugha ya Kifaransa. Yeah.
Na nini hasa ambacho kimewafanya hadi mtumie lugha ya Kifaransa?
Tumetumia lugha ya Kifaransa kwa sababu ya aina ya muziki tunaotumia. Tunafanya seben, rumba, style za Kongo sana. Kwa hiyo tumetumia lugha hiyo ya Kifaransa kwa sababu ni lugha shirikishi kidogo na Kongo na kama kitu kama hicho.
Kwa hiyo ni wazee wa kusebeneka.
Yeah.
Okay, lakini pia ningetamani kufahamu hasa ili kundi lini limeanzishwa na nini maono yake hadi hapa lilipofikia.
Ili kundi limeanzishwa lina kama mwaka mmoja hivi na kama na nusu hivi. Nakumbuka ilikuwa ni Dodoma, nilipata mwaliko kule na nikawashirikisha wenzangu, tukakutana kule. Kule tukafanya kitu cha tofauti sana ambacho mimi mwenyewe sikutegemea. Tukapata maono pale ya kuanzisha kundi kama kundi, kwa sababu sisi tupo kama familia, tunakaa pamoja, tunashirikiana pamoja. Kwa hiyo tukaona kwa nini tusifungue band kama band. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, band tumefungua na imeenda vizuri mpaka sasa tuna mwaka mmoja na nusu hivi.
Okay, na hadi sasa hivi mmefanikiwa kufanya kazi yoyote?
Ya mpaka sasa tumefanikiwa kufanya kazi, zipo nyingine ambazo bado haziko official, lakini kazi ambayo iko official ni nyimbo yetu ambayo inaitwa Yawe. Tumefanikiwa kufanya audio peke yake, tupo kwenye michakato tu ya kufanya video. Kwa hiyo nyimbo yetu ambayo ni Yawe ndio sasa hivi ambayo ipo kwenye mitandao na baadhi ya radio hapa Morogoro, ndio ambayo nyimbo ndio inacheza.
Na ni nani hasa ambaye, yani production ya hii audio mmefanyia wapi?
Production ya audio tumefanya hapa Morogoro katika studio inaitwa Digital Vibes. Ni studio ambayo sisi tunafanya kazi zetu, ni studio yetu sisi ambayo tunafanya kazi zetu. Kwa hiyo tumefanya Ya, tuna studio inaitwa Digital Vibes.
Kwa mna studio.
Kwa hiyo ndo na sisi kazi yetu hii ya Yawe tulifanikiwa kufanya hapo, na nyimbo zetu nyingi tutafanya hapo. Kama baadaye tunaweza tukatoka zaidi kwa ajili ya kutafuta vitu vizuri zaidi, lakini kwa sasa kazi zetu tunafanya katika studio ya Digital Vibes hapa Morogoro.
Okay, mmesema tayari mna audio na ni audio moja. Mna mpango wote wa kuja kufanya album?
Ya, huo mpango upo kwa baadaye kidogo, na albamu yetu bado haijakaa vizuri. Kwa muda fulani hivi tutakuwepo tunafanya single single na video na audio, but kuna muda fulani tutaiachilia albamu yetu. Ndio.
Okay. Mmefanya audio na iko mipango ya kuja kufanya album, na video ya hii single ambayo mmecheza sasa hivi Yawe iko katika mchakato gani? Tuitegemee lini kuipata?
Ya, ni swali zuri kabisa. Siwezi kusema ni siku gani tunaiachilia, ila ni program ambayo tumeshaianza Ila tutazidi kuwaambia kwenye social networks kwamba jamani, wapenzi wa Tanzania wa Armee, kaeni tayari, kazi ipo studio inaendelea kufanyiwa kazi.
Okay. Nataka nizungumzie sasa mapokezi kwa sababu tumetoa audio, umesema tayari mmeweka YouTube. Hadi sasa hivi kwanza nataka nipate data yake kwa muda ambao mmeweka na mapokezi ya watu ambao wamepokea, feedback yake ikoje?
Leo ni siku ya tatu nafikiri au ya nne tokea tumeitoa kwenye, tumeiweka kwenye mitandao na kuiachia rasmi. Na kiukweli tunamshangaa Mungu, ni kitu cha tofauti sana. Mungu ametuonekania kwa namna ya ajabu. Yaani watu ni wengi sana wameitazama na watu wengi sana wametokea kuipenda. Tunaona comment nyingi nzuri, watu wanapenda. Yaani kiukweli tunashindwa kuelewa zaidi sana, tunaona ni mkono wa Mungu. Sisi binafsi tunamshangaa Mungu kwa kweli, hatujategemea, kwa sababu kuna watu wengi wanafanya kazi, wanatoa nyimbo zao, lakini sisi tunamshangaa Mungu, imekuwa ni kweli ni surprise. Yeah.
Hasa ningependa kufahamu changamoto gani hasa ambazo mmekumbana nazo, kwa sababu umesema group lina muda wa mwaka mmoja na nusu, lakini still mna single moja ambayo mmeiachia sasa hivi. Changamoto gani hasa ambazo mnakutana nazo katika ufanyaji kazi wenu hadi sasa hivi mkawa na audio moja kwa muda wa mwaka mmoja na nusu? Huu muda wote mwingine mlikuwa wapi?
Ni katika ile hali ya maandalizi, kwa sababu tunatumia nguvu kubwa sana kwa kufanya mazoezi. Changamoto ambayo tunao ni wapi tufanye mazoezi, kwa sababu kila mmoja anatoka kanisani kwake, na wapi tufanye mazoezi na tufanye kwa muda gani, kwa sababu unakuta kwenye makanisa kuna ratiba tofauti tofauti. Tunaamini Mungu kwamba muda unaokuja tutapata nafasi zaidi ya sisi kufanya mazoezi, na tutapata eneo rasmi la kufanya mazoezi, na tutapata vyombo, tutafanya mazoezi kwa wakati, tutafanya vitu vizuri. Kilichotusababisha tukachukua muda wote huu ni ile hali ya kutengeneza ile mazoezi ya kutosha ili kwamba kitu kitoke kiwe kizuri, watu wakipende. Kwa hiyo kiukweli sisi tunaamini Mungu atafungua milango na itakuwa safi, na tutakuwa tunatoa kila mara na kila mara. Tunamwamini Mungu katika hilo.
Okay. Hili grupu nimepata taarifa kwamba mko, niseme ni wavulana tupu, sijui niseme ni wanaume tupu ama ni wababa tupu. Sidhani kama katika grupu kuna mtu ambaye ameoa tayari. Eti kuna yote ambaye amesha kwa hiyo ni wababa watarajiwa tupu, si ndio? Sasa kwa nini hakuna mdada ama msichana katika grupu yenu ambaye mnaweza mkafanya naye kazi, au mnafungua milango kwa ajili ya wadada kuwakaribisha katika grupu?
Sababu ni kwamba jinsi group letu lilivyoanza ndio limesababisha mpaka hakuna msichana katika kundi letu, kwa sababu kama the way Shentente ameeleza hapo kwamba sisi kuanzisha kwetu group sio kwamba tulipigiana simu na kuambizana kwamba tunaanzisha group, ila ilitokea wakati tupo katika huduma. Sisi tumeanza kufanya huduma wote pamoja zamani sana, lakini hii idea ya kuanzisha group ilikuja kama Shentente alivyosema, tulikuwa Dodoma, tulienda kama marafiki tu, wala sio timu, tukafanya. Sasa kitu ambacho tulikifanya kule kilikuwa ni kitu kikubwa sana, na watu walitokea kupenda sana, ku appreciate watu wa Morogoro. Sasa tukasema kumbe inawezekana na sisi tukaanzisha timu. Kwa hiyo hiyo ndo sababu moja ambayo ilisababisha hatukuwa na mdada. Na huko mbele pengine tunaweza tukaja kufungua milango kwa wadada kufanya nao kazi, lakini kwa sasa bado.
Imefungwa. Okay. Kwa sasa wamesema bwana wadada kwanza tusubirie. Wakati ukifika tutawalika tu mje katika group yetu ya Armee, bendi ya Armee ambayo inamtumikia Mungu kwa njia ya gospel ya Sebene. Okay. Mmekuwa mko mna mwaka mmoja na nusu. Je, kuna mmewahi kuwaza kuandaa tukio lolote la nyinyi kama Armee, au mmewahi kuandaa tukio lolote ama mna mipango gani ya kuandaa?
Kwanza kuhusu kuandaa events kama Armee ni swala ambalo tumeshaliandikia project yake, ila bado kuna vitu fulani tunakwama kama alivyoongea hapa mkurugenzi bwana Shentelo Ba, kuwa kwamba muda wa mazoezi na ile sehemu gani venue ya kufanya. Kwa ni vitu ambavyo vinatukwamisha na kuwa tunapanga mipango ambayo bado yani hatujui tunafanya nini. Ila very soon tumeanza kupata breakthrough kutoka kwa watu baadhi. Kwa tunamwamini Mungu tutafanya event very soon na tutawaambia watu, na hiyo mipango ipo kabisa, na Event zetu sisi zitakuwa ni live kabisa, yani unasikia chombo kimoja baada ya kingine. Kwa watu watarajie tu kwenye hiyo event, na nadhani lazima tuanze Yerusalemu hadi mwisho wa nchi, yani tuanze Morogoro hadi mikoa mingine.
Okay. Huu mji wa Morogoro umekuwa, of course mimi nimekuwa pia ni mwenyeji wa hapa, umekuwa na changamoto kadha wa kadha kuhusiana especially na events za gospel mnavyoziandaa na watu mwamko wao wa kuhudhuria. Nyinyi mnafikiri mna kipi hasa cha zaidi? Kwa sababu kuna makundi mengi hapo, mna kipi hasa cha zaidi ambacho kitaufanya huu mji kuamka na watu wakawaelewa, wakapenda mziki ambao mnaofanya?
Kitu cha ziada ni Mungu tunayemtumikia. Lakini siwezi kusema kwamba ni tunajua sana, tunapiga sana, tunaweza sana. Hapana. Tunachokiamini ni kwamba tunatafuta connection. Connection ya kimungu inatengeneza connection kwa mtu ambaye hata hajatarajia kupenda, anapenda. Kwa sababu tunachokiamini sisi kuna kibali. Tunamuomba Mungu sana kuwa na kibali. Na kibali, ukiwa na kibali nafikiri kila kitu kinaenda vizuri. Kwamba watu watakupokea vizuri, watu wataitikia, watakuwa na mwitikio. Lakini tunachomuomba Mungu sana ni kibali. Na kitu ambacho sisi tunaweza tukasema kwamba kutakuwa na utofauti. Kutakuwa na utofauti kwa sababu sisi tunaamini kwamba kupitia kuimba sebene, kumsifu Mungu kwa njia hii tuliyoichagua sisi ni njia ambayo itagusa maisha ya watu. Najua watu wengi wanafanya kwa staili hii, watu wengi sana wanafanya. Lakini sisi utofauti wetu ni kwamba tunaamini kwamba kupitia jina la Yesu tunaamini kwamba kila kitu kitakuwa tofauti sana na watu wengine. Tofauti sana na watu wengine. Kuna mwingine anaitwa Meshaki, mwingine anaitwa Dosa, mwingine anaitwa sijui Joseph. Lakini ma Joseph wako wengi, lakini kuna utofauti. Jina ni lile lile moja. Kwa hiyo kuna kitu special sisi Mungu ametupa. Mkija katika matamasha yetu, katika siku ambazo tunaziandaa, mtakuta kitu tofauti sana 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 sana. Yeah.
Okay, of course groups nyingi zimekuwa hazidumu na especially naona ni sijui ni ukosefu wa malezi, kwa sababu tunajikusanya vijana kama hivi, unajua mnajikusanya mnasema tuna idea, tunataka tufanye kitu fulani, tumtumikie Mungu kwa aina fulani, lakini mwisho wa siku leo tumekutana tumekaa hivi, mwisho wa siku sisi tunarudi tunawakuta wale watu hawapo, walishaachana. Issue ya malezi, mshawahi kuwaza kwamba muwe na mtu ambaye anawalea nyinyi kama kundi?
Ya, tulishawahi kuwaza na sasa hivi lilo swala lipo kwenye mchakato. Kwa hiyo muda wapo watu ambao wanatulea, lakini tunataka watu official, watu ambao watafahamika sasa kwamba mtu fulani ni mtu ambaye anatulea. Kwa hiyo sisi hilo swala lipo kwenye michakato, ni hatuwezi kwenda sisi wenyewe. Sisi ni vijana, kuna mambo ambayo tutakuwa tunakosea, kuna mambo tunahitajika kuelekezwa, bado tunatakiwa tufundishwe. Kwa hiyo hilo swala la malezi tupo, kuna watu wanatulea, lakini nafikiri muda sio mrefu sisi kwa sababu ndio tunaanza, kwa hiyo tunategemea ndani ya muda huu mfupi sana tutakuwa na walezi wetu, watu ambao watakuwa wanatusaidia officially, watafahamika kabisa ni fulani na fulani. Kwa hiyo hilo swala lipo kwenye ufahamu wetu na tunajua hatuwezi sisi wenyewe. Yeah.
Kuna groups ambazo I mean kuna bendi ambazo zinafanya mziki wa aina ambayo mnaifanya. Especially kuna wengine wako Tanzania, wengine wako nje ya mipaka ya Tanzania, wanafanya sebene ya gospel. Ninyi hasa mnaosema kwamba sisi tunafuatilia mziki wao na tunapenda namna wanaofanya na tunawish kufanya kama wao. Nikuulize kwanza wewe mkurugenzi, ni kina nani nyinyi ma role model wenu katika mziki ambao mnaofanya?
Nakumbuka ni kama ni miaka miwili imepita sasa. Nilienda Dar es Salaam nikakutana na group moja inaitwa The Unit. Kiukweli binafsi nilipenda sana sana kwa sababu ni kitu ambacho niliona kuna divine connection. Yaani kuna connection fulani ya kimungu tofauti, kwa sababu ni kitu ambacho mimi napenda, ni aina ya muziki naupenda. Na jinsi performance yao nilivyoiangalia nilivutiwa sana. Na nafikiri kuna baadhi ya watu kwenye ile group hawafahamiani, sijui kama kuna wengine tunafahamiana, lakini kiukweli The Unit ni group ambayo nilipenda binafsi Tanzania. Nilipenda. Alafu wengine ni Vox wa Wa Arusha, kina Solomoni wa Egon. Kikweli ni group ambao nimetokea kulipenda binafsi, nimeipenda na nimevutiwa sana. Naam.
Nikuulize swali brother Dosa. Yaani kama leo nikasema kuna mwimbaji ambaye mnatamani awajoin katika group yenu, ambaye mnatamani awepo, atie mkono wake, aidha aje hata mfanye naye kazi tu, ni nani ambaye unafikiri kwamba anaweza akastahili kufungua hizo kamba za viatu vyenu?
I say bro, ni swali moja ambalo hadi niseme hadi
Hakuna hata unamtamani hata mmoja unasema I wish, yani jamaa anapofanya muziki wake unatamani, yani kama siku angekuja angeingiza vocal tu katika kazi ambazo tunazifanya.
I say wapo sema sasa ile kusema kurenki nani, yani ile kusema kurenki nani na nani, ila kikubwa ni kwamba kama kuna mtu ambaye sisi kama Armee Sebene, kwa sababu hili ni kundi, kama Armee Sebene ambaye tumemkubali, watu wataona kazi tu.
Unaogopa beef, si ndio?
Sio vitu vingine, ni surprise tu. Yeah, kwa hiyo mimi na waendelee tu kutufuatilia, watu wataona kazi tu. Yeah.
Kwa hiyo unaogopa beef na sasa alafu mwingine akasema kunsema. Of course ni nani hasa? Of course ambaye mmepata naye connection, kama ni msanii ambaye tayari ambaye anafanya muziki, mkashare naye mawazo ambayo mko nayo, alafu akawapa support either ya mawazo au ya kwambia vijana endeleeni.
Hilo swali naomba mkurugenzi alizungumzie.
Okay.
Kwa kweli ni watu wengi. Ni watu wengi sana ambao wametutia moyo. Wengi sana. Wengi, wengi, wengi sana. Siwezi kusema ni nani na nani na nani, ila ni wengi yani.
Yeah.
Ni wengi sana, ni wengi sana sana sana.
Okay. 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 Sasa hivi mko Morogoro. Morogoro yamkini hapa wakawa wanafahamu, lakini kuna Dar es Salaam, kuna Arusha, kuna Mbeya, kuna Mwanza, kuna Tanga, kuna wapi. Wanatamani pia wafahamu kwamba kuna kundi ambalo limeamua kumtumikia Mungu kwa njia ya sebene ya gospel. Mipango yenu ni ipi ili kuvuka mipaka wengine wapate kuwasikia?
Mipango yetu kwanza, hata kama uwe ni una uwezo mzuri kiasi gani, kwanza kitu cha kwanza ninaweza nikasema ni media. Unajua media, kwa mfano kama nyi wemusic, media ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikatutoa sisi sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama unavyojua sasa hivi ulimwengu umekua, kuna maeneo sisi hatuwezi kufika, lakini kwa kupitia media tunaweza tukafika. Kwa hiyo kwanza mipango yetu sisi ni kujipanga vizuri kiroho pamoja na mazoezi, kuwa na uwezo mzuri. Of course Mungu ametusaidia vitu ambavyo huwa vidogo vidogo tunavifanya, tunamuona Mungu sana. Yaani tunaona uwepo wa Mungu tunapoimba zisebene, sio tu show. Kwa hiyo sisi tunajipanga kimazoezi, lakini mipango yetu kitu cha kwanza ni kutoa nyimbo kama album. Tuko kwenye michakato sasa hivi ya kuandaa album ya video kabisa. Ingawa sasa hivi tumeanza na kutoa audio kwa sababu ndo tunaanza, bado hatuko vizuri baadhi ya mambo, lakini tunataka tutoe kwanza nyimbo zetu album nzima ya video pamoja na kuandaa matukio. Yaani tunataka tuandae matukio ya live sebene kabisa, ile ya live yenyewe. Yaani sisi ndo mipango yetu yani mikubwa sana, ma concert ya sebene. Yani na mengine tutaita tu sebene. Maana yake tutaalika tu group za sebene peke yake. Zitakuja zitafanya. Kuna mingine tutafanya na magrupu mengine, kuna nyingine tutafanya na wasanii binafsi. Kwa hiyo tunataka tufanye mageuzi kwanza, kwa sababu mimi sijawahi kuona Tanzania tamasha ambalo limeshikiliwa na sebene, yani bado yani. Tena matamasha mengi unakuta sisi kama watu wa sebene tunawekaga mwishoni. Yaani nyimbo zimeshaimbwa zote, sasa wakati watu wanaondoka ndo tunaambiwa tuimbe.
Mje kuamsha roho.
Sasa tunataka kurudisha thamani ya huu muziki.
Yeah.
Tunataka kurudisha yako ma concert ambayo tutaandaa ni sebene tu, watu watafunguliwa na mapepo yatatoka. Ya, kwa sababu ushahidi huo tumeshauona, kuna mahali kwengine tunaimba mapepo yanatoka. Ya, kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kutoa nyimbo pamoja na kuandaa ma concert maeneo tofauti tofauti.
Okay. Okay, mpenzi mtazamaji wa wemusicpro, wakati namalizia malizia, nataka niulize maswali ambalo utanijibu tu shoti, sawa eh? Okay, kitu gani ambacho wewe nikikwambia leo unatamani au hukipendi kwa vijana ambao wanamtumikia Mungu wa kizazi hiki? Kitu gani hasa hukipendi?
Mimi kuna vitu vile ambavyo sivipendi kwa waimbaji wa sasa hivi, hasa kwa vijana. Kwanza tunahudumu kwa mazoea.
Tunahudumu kwa mazoea kwa sababu mtu una sauti, kwa sababu una kitu. Kitu cha pili ambacho ndio kikubwa, watu tunafanya gospel ila hatufanyi gospel kwenye neno la Mungu. Yaani tunafanya zile nyimbo za kuwapendezesha watu, kitu ambacho ni tofauti kabisa. Yaani wewe hauwezi ukafanya gospel ili wapende. Yaani gospel inabidi imlete mtu kwa Mungu, ila neno la Mungu, yani ile neno, kwa sababu Biblia inasema hivi, ukijua kweli kweli itakuweka huru. Kweli ni neno la Mungu. Sasa ile kweli ya neno la Mungu kwenye nyimbo zetu hamna.
Kwa kumalizia ningependa tu nisikie maneno machache kutoka kwenu ili tumalize, lakini pia mpenzi mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, niendelee kukumbusha kwamba usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube wemusicpro. Basi ningependa nianze kwa maneno machache sana ambayo unaweza kuambia watazamaji wetu. Nianze kwako Brother Liz, nije kwa mkurugenzi pamoja nimalizie kwa Brother Dosa.
Jambo la kwanza, watufuatilie Armee Sebene katika mitandao yetu. Tuna akaunti yetu YouTube tunaitwa Armee Sebene, utatupata. Lakini vile vile Instagram tunapatikana kama Armee Sebene TZ tunapatikana, na zipo kuna akaunti nyingine tutaendelea kufungua kama Twitter pamoja na Facebook, nafikiri tutazitoa. Kwa hiyo wafuatilie mziki wetu, wafuatilie nini sisi tunafanya, kwa sababu dhumuni kubwa ni kumtangaza Yesu tu katika huu mziki wetu. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania watufuatilie, watukosoe, wa comment tu, sisi tutasoma na tutazifanyia kazi.
Amina, amina. Nisikie kutoka kwako.
Kitu ambacho napenda kuwaomba wa Tanzania na dunia nzima, kwa sababu naamini kwamba tunakoenda ni kwenye dunia nzima. Maombi ni kitu kikubwa sana, kwa sababu sisi tunaishi kwa neema ya Mungu na tunamtegemea Mungu 100%. Na tunahitaji sana maombi yenu, tunahitaji maombi yenu kwa kiwango kikubwa sana ili kwamba kundi liende. Na sisi wenyewe tumejitengenezea msingi kwamba msingi wetu sisi ni maombi na sadaka. Sisi kama kundi tunaamini kupitia maombi na sadaka, kwa sababu sadaka inasema. Kwa hiyo sisi tunaomba ninyi maombi yenu sana. Sisi kama kundi ni watu wa kumtolea Mungu sana. Tuna tabia yetu ili kwamba kufika mbali, kwa sababu bila hiyo hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tunahitaji ninyi wa Tanzania, watu tofauti tofauti, tuombeane. Maombi yenu ni muhimu sana kwetu. Mkituombea tunapiga hatua sana sana sana. Kingine, ushauri. Ushauri wenu ni msaada wetu sana. Ukiona tumeenda vibaya, kutukosoa ni jambo moja zuri sana. Tuna uwezo wa kubadilika. Sisi ni watu wasikivu. Tunaamini kwamba kwenye ushauri tunaweza kubadilika na kuwa watu ambao wanatakiwa katika jamii, watu wazuri, watumishi wa Mungu, kwa sababu sisi tumeokoka, tuna mpango wa kwenda mbinguni, na njia kubwa sisi tuliopewa hapa duniani kumtangaza Kristo Yesu. Kwa hiyo tunahitaji maombi yenu sana sana sana.
Amina. Na nimalizie kwako.
Ya, mimi kikubwa kwanza niwashukuru kwa kuendelea kufuatilia kazi zetu, hasa kwa kibao ambacho tumekiachilia cha Yawe. Mimi nachoenda kukisisitizia sana support yenu. Support ambayo ameiomba hapa Shentelo Ba ni support ya kiroho na ya kimwili pia ya ushauri. Ila mimi napenda sana kuomba support yenu ya kiuchumi. Kama umeguswa, kama unataka uwe utusponsor kwa namna moja au nyingine, sisi tunakukaribisha sana. Tunapatikana Morogoro. Ila kikubwa cha kuambia kwamba hivi, msione kama tunaimba na mkasema tu hawa ni kama tu vijana wengine. Ni kwamba hivi Mungu ana deserve sifa, na sio yani hata sisi, hata Armee tusipoimba yeye anastahili sifa. Kwa hiyo mtu wakitambua hivi watakuja kwenye event zetu, na kama nilivyosema sisi tuna mpango wa kumsifu Mungu katika roho na kweli, yani Roho Mtakatifu na kweli, yani neno la Mungu. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho ninahakikishia ambacho kitapatikana katika kundi la Armee Sebene.
Sasa naomba mtupe akapela kidogo ili mtazamaji wetu apate kufahamu kwamba hawa ndio Armee Sebene, kipande kidogo cha Sebene ambao mko mnafanya.
Ni wewe Yesu haubadiliki kamwe, lakini wewe Babe, jana leo na milele. Yawe, hey, Yawe, Yawe, hey, Yawe, wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yawe. Ya, sisi ni Armee Sebene Tunatokea Morogoro, tunakupenda sana, tunakukaribisha. We Music, we are music.